Haleluya.
Well, we are glad to be with all of you today.
Tunayo furaha kuwa nanyi wote siku ya leo,
And we are expecting God
na tulimtegemea Mungu
to do something new,
afanye kitu kipya katika jina la Yesu,
because God never stays
kwa sababu Mungu kamwe
in the way he was yesterday.
si Mungu wa kawaida. Alivyokuwa leo si kama atakavyokuwa, alivyokuwa jana si kama atakavyokuwa leo.
He always has something new.
Kila siku analo jambo jipya.
He created the earth, the universe.
Aliumba dunia, akaumba ulimwengu
He created each of you.
na akakuumba kila mmoja.
Each of us are different.
Kila mmoja wetu yu tofauti,
We're not all the same,
hatufanani,
because God is a good creator.
kwa sababu Mungu ni muumbaji mwema
And he likes the way he created you.
na anapenda vile ambavyo amekuumba.
He created you with a purpose.
Amekuumba kwa kusudi, kwa kusudi lake.
His purpose. He chose you.
Alikuchagua,
He put his hand upon you.
akaweka mkono wake juu yako
And he'll never take it off.
na hajautoa bado.
God has given you a destiny.
Na Mungu amekupa hatima,
A destiny from God.
hatima kutoka kwa Mungu.
Do you know there's a book in heaven?
Unajua kule mbinguni kuna kitabu.
Yes, there's a book in heaven.
Ndiyo, kuna kitabu kule mbinguni,
Many books in heaven.
vitabu vingi,
But there's a book in heaven
lakini kuna kitabu kule mbinguni ambacho jina lako limeandikwa katika jina la Yesu.
with your name on it. And in that book,
Na katika hicho kitabu
God has written
Mungu ameandika
everything that your life will do.
kila kitu ambacho maisha yako yatafanya.
And because the Spirit of God lives in you,
Na kwa sababu Roho wa Mungu anaishi ndani yako,
you will do the works of Jesus Christ,
utazifanya kazi za Kristo,
all the works of Jesus Christ,
kazi zote za Yesu Kristo, na hata zaidi ya zile alizozifanya katika jina la Yesu.
and even greater works. This is the day for the greater works,
Hii ndiyo siku ambapo kuna kazi kubwa,
for the greater works of God
kazi kubwa za Mungu,
to come through your life
ili ziweze kuja kupitia maisha yako, ili kwamba uweze kuzifanya
that you will do in the name of Jesus Christ.
katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah. We haven't seen yet
Hatujaona bado
what God is doing
kile ambacho Mungu anafanya
and what God is going to do.
na kile Mungu anakwenda kukifanya.
Yes, we come from America,
Ndiyo tumetokea Marekani,
but America needs a great work of God.
lakini Marekani inahitaji kazi kubwa ya Mungu,
And God is starting to change America.
na Mungu ameanza kuibadilisha Marekani.
He's changing the heart of America.
Anabadilisha moyo wa Marekani,
And sometimes it's very difficult.
na wakati mwingine ni ngumu sana,
And sometimes there's a lot of opposition.
na wakati mwingine kuna upinzani sana, na kuna mmoja wetu come again.
There isn't one of us that doesn't face opposition.
Kuna wengine ambao hawakabiliani na huo upinzani, lakini sikiliza, usiogope wala usirudi nyuma,
But don't be afraid. Don't pull away, because God has power.
kwa sababu Mungu anayo nguvu.
He told the apostles,
Akawaambia mitume,
Jesus told the apostles
Yesu akawaambia mitume katika ile Matendo 1:8, you can come down.
in Acts 1:8.
It's okay if you want to walk around, no problem.
Yeah. I like to walk around.
Napenda kutembea. Naona anaenda na nafikiri kuna kanuni fulani.
Everybody knows I like to walk around.
Hapa mimi sina kanuni, sema amen. Bwana naona anaenda anarudi.
I used to do this in the Presbyterian church.
Unajua kule kushikilia, niliwahi kuwa Presbyterian, kanisa la wazee.
They're so proper.
Yaani kama what does this mean?
And I would come from the pulpit,
Na kulikuwa na utaratibu sana, unatokea kule madhabahuni.
and they would get up. They didn't know what I was going to do.
Na siku moja nimeshuka, wakawa hawajui nataka kufanya nini.
But I would walk down right here.
Nikavuka mipaka yao nikashuka kule chini.
I like to do that
Napenda sana kuhubiri nikitembea,
because then they had to listen.
kwa sababu kuna wengine nataka niwahudumie wakati napita katika jina la Yesu. Haleluya!
I love God.
Nampenda Mungu.
Hallelujah.
Haleluya!
Yes, it's a day that God is shifting.
Hii ndiyo siku ambapo Mungu anabadilisha.
We don't use that word in America like you do.
Unajua hatulitumii sana hilo neno kule Marekani kama mnavyolitumia nyie,
But God is shifting.
lakini Mungu anabadilisha.
He's moving.
Yuko anatembea,
He's moving in your life.
anatembea katika maisha yako na hautakuwa kama ulivyo.
You'll never be the same. God is doing something new.
Mungu anafanya kitu ndani yako, hautakuwa kama ulivyo, mchungaji.
You'll never be the same. God has great things for you.
Mungu ana vitu vikubwa kwa ajili yako.
You're going to go forward.
Utasonga mbele, utaona vitu vipya,
You're going to see new things. You're going to see the demonstration of the power of God.
utaiona madhihirisho ya nguvu za Mungu,
You're going to know the love of God
utakwenda kuujua upendo wa Mungu
like you've never known His love.
kana kwamba haujawahi kuuona upendo wake.
You're going to see into His heart.
Utaona yale anayofanya ndani ya moyo wako,
You're going to know that He belongs to you.
hata utajua ya kwamba wewe ni mali yake.
You're going to see miracles.
Utaona miujiza, utaona baraka, utaona mabadiliko, kwa sababu Mungu yuko kwenye mabadiliko kama gani, na atafanya makubwa ambayo hajawahi kufanya katika maisha yetu.
You're going to see blessings. You're going to see change because God is shifting in every one of our lives. In every one of our lives. We haven't seen anything yet.
Hatujaona mambo bado,
We think we've seen a lot.
tunahisi kwamba tumeshaona miujiza,
And yes, God has done a lot of things.
lakini hiyo kweli Bwana amefanya vitu vingi, lakini Mungu anatutaka kila mmoja wetu tuone zaidi,
But God wants each of us to expect more, to have a heart of expectation,
tuwe na moyo wa matarajio,
to have a strong expectation
tuwe na matarajio yenye nguvu, ya nguvu ya kimungu,
of the power of God, of God being able to provide,
ili kwamba Mungu apate kutupatia ili tuweze kuyafanya yale tusiyoweza kuyafanya.
to do what we can't do, to change the way we think,
Namna tunavyofikiri tubadilike,
to change the way we believe,
tubadilike namna tunavyoamini,
to change the way we see ourselves,
tubadilike vile tunavyojiona,
even to change the way we see Him.
hata namna tunavyomtazama tubadilishe.
God is removing
Mungu anatembea.
every block,
Mungu anaondoa kila aina ya kizuizi,
everything that stands in your way.
kila kitu ambacho kiko kinakuzuia,
God is able to change.
Mungu anakwenda kukibadilisha.
He's more than able.
Yeye ni zaidi ya anayeweza,
And God is saying, I'm doing it.
na Mungu anasema ninafanya.
Expect it.
Kwa hiyo tegemea, itatokea katika jina la Yesu.
It will happen. It is happening.
Na sasa inatokea.
It is so easy to put everything out in the future.
Unajua mara nyingi tumekuwa tunasema kwamba itakuwa, itakuwa, labda siku zijazo, labda kwa namna fulani,
Maybe someday. Maybe somehow. But God isn't frozen
kana kwamba Mungu ameganda
out there somewhere.
au kwamba yuko sehemu fulani.
He's right here.
Sikia, Mungu yuko mahali hapa.
God is opening our eyes.
Mungu anakwenda kufungua macho yetu,
He's opening up our ears.
anakwenda kufungua masikio yako
And He's opening up our hearts.
na mioyo yetu,
Hallelujah. Hallelujah. Things that we have not been able to see.
vitu ambavyo hujawahi kuviona,
We couldn't understand them.
ambavyo hukuwahi kuvielewa,
And we could not believe them.
na wakati mwingine hukuviamini.
It's amazing when I read the Word of God
Ni kitu cha ajabu unapolisoma neno la Mungu kuhusiana na watu ambao Yesu aliwagusa,
about the people that Jesus touched. And God is touching your life today.
na Mungu anakwenda kugusa maisha yako leo katika jina la Yesu.
Right now, in the name of Jesus, I release the touch of the Holy Spirit.
Sasa katika jina la Yesu naachilia mguso wa Roho Mtakatifu.
I release the touch of the Holy Spirit on your life, in your life, in every situation in your life.
Naachilia Mguso wa Roho Mtakatifu pokea katika maisha yako, katika maisha yako, katika kila hali pokea.
I release the
Na achilia mguso, na achilia moto wa Roho Mtakatifu katika maisha yako.
of the fire of the Holy Spirit in your life. Hallelujah.
Haleluya!
You'll never be the same.
Hautakuwa kama ulivyo.
God has put his hand upon you
Mungu anaweka mkono wake juu yako, si kwamba unakuja tu kanisani na kukaa na kuangalia.
not to come to church and just sit and watch. In America, the churches have little life.
Kule Marekani makanisa yana maisha fulani, ni kama vile kikundi, wanakuja tu kanisani na kukaa na kusikiliza,
It's like a group that comes and sits and listens, but they do nothing.
lakini hawafanyi chochote.
God's church, God's people, the bride of Jesus Christ,
Kanisa la Mungu, watu wa Mungu ambao ndio bibi harusi wa Yesu Kristo,
is not there, not here just to sit and watch.
hayuko hapa ili tu kwamba ukae umwangalie.
God has given you hands.
Mungu amekupatia mikono.
Where are your hands?
Mikono yako iko wapi?
Let me see your hands.
Hebu nyanyua mikono yako juu nione.
Hallelujah.
Haleluya!
The Word of God says that you, yes you, will lay hands on the sick
Neno la Mungu linasema kwamba wewe ndio utaachilia mikono yako juu ya wagonjwa na watapokea afya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
and they will recover. We can lay hands on ourselves.
Tuna hata juu yako unaweza ukajiwekea mikono,
We can lay hands on us
na tunaweza tukajiwekea mikono sisi wenyewe katika jina la Yesu Kristo na tukapokea uzima.
in the name of Jesus. And we recover. Hallelujah.
Haleluya! Mpe Bwana makofi makubwa.
Many years ago,
Miaka mingi iliyopita
God started changing
Mungu akaanza kubadilisha
my religious mind.
akili yangu ya dini.
I thought in such a religious way.
Nilikuwa nimekaa kama mtu wa dini dini,
And it was not spiritual either.
na nilikuwa kiongozi, lakini sikuwa kiongozi wa kiroho.
It was stupid.
Ilikuwa ni ujinga, nilikuwa mpumbavu.
I was ignorant. I thought that God could only do one thing,
Nilikuwa na akili kwamba Mungu anaweza kufanya hili,
what I had seen,
na hasa yale ambayo nimeshawahi kuyaona, yale ambayo nayajua.
what I knew. And when God began to shift
Pale Mungu alipoanza kutembea katika maisha yangu,
in my life, I didn't like it.
sikupenda,
It didn't feel good.
sikujisikia vizuri.
I began to hear
Nikaanza kusikia
that God wanted me to prosper.
kwamba Mungu ananiambia nifanikiwe.
He didn't want me to be poor.
Mungu hakutaka mimi niwe maskini,
He didn't want me to struggle.
hakutaka mimi nihangaike.
I tried and tried and tried
Nikajaribu na kujaribu na kujaribu
to get what I needed.
kupata vile ambavyo navihitaji,
It wasn't even what I wanted.
na wala sikuwa katika eneo ambalo nilikuwa nikihitaji.
I just wanted what I needed.
Ni kwa sababu nilikuwa nahangaika juu ya kile ninachokihitaji.
Sometimes I didn't have food to eat.
Wakati mwingine nilikuwa kapuku, hata kula tu ilikuwa ni shida.
Sometimes I didn't have money to get on a bus.
Wakati mwingine hata hela tu ya kupanda, nauli tu ya kupanda daladala hamna.
I would have to walk.
Ikabidi niwe natembea.
I didn't have a car.
Sikuwa na gari, baiskeli kama za kwetu aliendesha.
And I didn't have a friend that would take me in his car.
Na wala kule kwetu ukiwa huna gari huna hakuna cha rafiki kwamba atakuja kukuazima kukupa usafiri.
But God began to open my heart.
Lakini Mungu akaanza kufungua moyo wangu.
He wanted me to know
Akataka nijue
that he is my father.
kwamba yeye ni baba yangu,
He's a good father.
na tena ni baba mwema, kwamba ananijali.
He would take care of me.
I thought, oh, I could go to college.
Nikahisi kwamba ili nifanikiwe kabisa niende chuoni.
I'll get away from the problems of my home.
Nikajua kwamba nikipata elimu ndo nitamaliza matatizo.
There were big problems where I lived.
Kulikuwa na matatizo mengi sana kwenye eneo nilikuwa nikiishi.
I really didn't even like my dad.
Wakati mwingine hata babangu sikumpenda.
He had a lot of personal problems.
Alikuwa na matatizo mengi mno.
I couldn't talk to him.
Wala tulikuwa hatuwezi kuzungumza.
I worked for him
Nilikuwa nafanya kazi, nilikuwa namfanyia kazi nikiwa bado mtoto mdogo mpaka umri wa miaka 18.
from a little child to the age of 18. And then I found a way to get out.
Baadaye nikaona mzee nichomoke nimwache.
I found a way to leave.
Nikaona niondoke.
I went to college.
Nikaenda chuoni.
But I wasn't ready to go to college.
Lakini sikuwa ulikuwa ni wakati wa mimi kuwa chuoni.
My heart was too broken.
Moyo wangu ulikuwa umejeruhiwa sana.
God is the healer
Mungu anaponya.
of broken hearts.
Mungu anaponya mioyo iliyovunjika katika jina la Yesu.
God is the healer
Mungu ni mponyaji juu ya mioyo iliyojeruhiwa katika jina la Yesu.
of wounded hearts, of the soul that has been wounded.
Zile nafsi zilizojeruhiwa Mungu anaziponya katika jina la Yesu.
Many times we go through difficulties
Mara nyingi tunapita katika magumu kwa sababu kinachotokea,
because of what happened in the generations before us.
kwa sababu zile koo, vizazi vile vya nyuma,
So God wants to clean all of that up
hivyo vizazi wa kuna maagano na Mungu lazima aondoe hayo maagano ya vizazi vya nyuma,
so it cannot be used against you.
kwa ili hayo maagano yasije kuwa katika maisha yako kwa jina la Yesu.
And right now,
Na ili katika jina la Yesu na kutamkia
in the name of Jesus, we speak by the authority that we have been given,
kwa mamlaka niliyokabidhiwa na Mungu, ninaamuru
and we command, we demand that everything in the past,
kila aina ya mizimu ya ukoo,
going back to the 10 generations
haijalishi ni katika vizazi 10 vilivyopita nyuma,
that have been before our life,
ambayo nimekuwa kufuatilia maisha yako kwa ili kwamba wafanye kitu ndani yako ambayo sio sahihi, ambayo ni maovu, vitu ambavyo ni uasi, vitu vya ambavyo ni chukizo, vitu ambavyo ni vya kipepo, ninavivunja kwa jina la Yesu.
that what they did that was wrong, that was evil, that was in rebellion, that was in hate, that was demonic. We break the power of it. We break the power of
Tunavunja nguvu zake kwa jina la Yesu.
it. In Jesus' name.
Katika jina la Yesu pokea.
In Jesus' name.
Katika jina la Yesu pokea.
We declare it has no power.
Ninatangaza hayana mamlaka, hayawezi kufanya chochote katika maisha yetu.
It cannot do anything against us. We declare we are free.
Ninatangaza uko huru, tumekombolewa.
We are delivered. Hallelujah.
Haleluya, piga kelele kwa Bwana.
Hallelujah.
Amen.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
So one of the things that God was showing me
Moja ya kitu ambacho Mungu alikuwa akinionyesha kama Mkristo mchanga,
as a young Christian, I became a Christian
najua nilikuwa Mkristo nilipofikisha umri wa miaka 18.
when I was 18 years old. I went to church during my childhood, but when I went to college,
Nikaenda kanisani nikiwa mtoto, lakini nilipoenda chuoni, huyu kijana aliyekuwepo ambaye ndio alikuwa mwanafunzi mwenzangu rafiki, akaniambia njoo, kwamba uje chumbani kwangu.
this young man, a friend of mine, asked me to come to his room in the men's dormitory,
Tulikuwa kwenye dormitory, unahitaji kwa Kiswahili dormitory, yale ya kulala wanafunzi mnahitaji mabweni.
and I never heard what he told me before.
Akanieleza vitu ambavyo sijawahi kuvisikia.
He said, do you know
Akasema, unajua
that Jesus Christ
kwamba Yesu Kristo alikufa kwa ajili yako?
died for you? And I said, no.
Nikasema hapana.
He said, what would happen
Akasema kitatokea nini kama utakufa
if you were to die tonight?
leo usiku?
And I said, I don't know.
Nikamwambia sijui hizi.
I said, I hope I would go to heaven.
Nikamwambia natumaini labda nitaenda mbinguni.
Well, how would you get to heaven?
Akaniuliza sasa mbinguni unafikaje?
Well, I hope
Nikamwambia, unajua natumaini
that I have done enough good things
kwamba nimefanya mema mengi sana
that would outweigh
ambayo angalau yatamshawishi,
the bad things.
ambayo ni mengi kuliko yaliyo ni mabaya.
And he said, no,
Sema hamna, mambo yako hivyo.
you have to have Jesus in your heart.
Unahitaji kuwa na Yesu moyoni mwako. Haleluya! Dini haitakusaidia, mpe Yesu Kristo maisha yako.
But as I went along,
You went along or alone? Kadri nilivyokuwa nikiambatana naye,
I knew there had to be something more.
nikaona kwamba kumbe kuna kitu cha ziada.
And I kept hearing about the Holy Spirit.
Akaanza kunieleza kitu kinachoitwa Roho Mtakatifu.
But no one around me,
Lakini hapakuwepo na mtu katikati yetu
all the Christians around me,
au Wakristo ambao nimewahi kuwa nao ambao waliweza kuniambia juu ya Roho Mtakatifu.
could not tell me about the Holy Spirit. And at that time in America,
Sasa katika nyakati hizo kule Marekani,
God was doing something strange
Mungu alikuwa anafanya kitu cha tofauti katika kila kanisa,
in every church. And a lot of people didn't like it
na watu hakuna mtu aliyependa,
because it was called the baptism
kwa sababu hicho kitu kilikuwa kinaitwa ni ubatizo
in the Holy Spirit.
wa Roho Mtakatifu.
And my mind, my religious mind,
Na akili yangu ya dini
said, I don't know.
nikasema hii nayo ni mpya hii, sijui.
This sounds awful.
Oh, hamna, hili picha sio lenyewe hili.
I don't know if I like it.
Nikamwambia swala ya Roho Mtakatifu sidhani kama nayapenda.
So one time, I was with a pastor and his wife,
Sasa siku moja nikawa na mchungaji wakiwa na mke wake.
and they were talking to me about the infilling of the Holy Spirit.
Wakawa wananiambia, wakaniambia habari za kujazwa Roho Mtakatifu.
They didn't say the word baptism
Hawakutumia neno kubatizwa
because my religious mind
kwa sababu ya akili yangu ya dini
would have said, no.
ingesema tu hapana.
So they said, can we pray for you?
Wakaniambia, unaonaje tukikuombea?
So I said, yes.
Nikasema haina shida.
And they said, now just let any sound come out of your mouth.
Wakaniambia kwamba chochote, sauti yoyote itakayotoka katika kinywa chako itamke.
So I did, but it made no sense to me.
Kwa hiyo nikafanya, lakini haikuwa na maana kwangu.
So I just did what they told me
Kwa hiyo nikafanya kama walivyonielekeza
so they would be okay.
ili kwamba kuwafurahisha.
And I left.
Nilitaka niwafurahishe.
And I went into the United States Air Force.
Baadaye nikaajiriwa kwenye jeshi la Marekani.
And I went to the nation of Turkey,
Nikapelekwa kama askari, nikawa naishi Uturuki,
a Muslim nation.
taifa la Waislamu. Moto umewaka. Sitaki kujazwa Roho Mtakatifu. Yesu atakuchomoa mahali ulipo, atakupeleka sehemu utakubali tu katika jina la Yesu. Haleluya. Kwa hiyo akaenda Uturuki, watamu hao.
And then it seemed like
Ikaonekana kana kwamba
I began to see the supernatural.
nikaona sasa hapa napitaje hapa, nikaanza kuona kuna nguvu si ya kawaida.
I would see visions.
Nikaanza kuwa naletewa maono.
I would see a vision of many crosses.
Nikawa naletewa maono ya msalaba.
I heard the Holy Spirit
Baadaye nikamsikia Roho Mtakatifu ananisemesha, akaniambia vitu,
talking to me and telling me things. And then God did something really strange.
na Mungu akanifanyia kitu cha ajabu sana.
He would put together
Akaleta vyote,
everything that happened during the day.
yaani vile vitu ambavyo vyote ambavyo nimevifanya mchana alikuwa anavileta vyote.
It was like God was directing everything.
Ni kama vile Mungu alikuwa akinielekeza kila kitu.
So one night I was very upset,
Siku moja usiku nilikuwa na wasiwasi sana.
and I was at the military base,
Nikiwa sasa ndo kwenye ile base ya kijeshi ambapo walikuwa ndio wameweka sasa Yao.
And I thought, I'll pray in that language.
Nikaanza kuomba, nikasema natamani mimi ninene leo.
And I heard myself saying words,
Baadaye katika kuomba nikasikia maneno yakitoka ambayo
and it wasn't English.
hayakuwa ya Kiingereza.
And I just continued,
Nikaendelea kumiminika. Bwana Yesu asifiwe.
and there was no one to tell me what was right.
Na wala kila mmoja ananishangaa tu niko namiminika katika jina la Yesu.
But as I was speaking in my tongues,
Nikaanza kunena, nikaanza kunena.
this language of the Holy Spirit,
Hii roho, I mean, lugha ya Roho Mtakatifu,
the peace of God
ile amani ya Mungu
came into my body
ikaingia mwilini mwangu,
and into my mind,
ikaingia ikakamata fahamu zangu,
and everything was all right.
kila kitu kikaa sawa katika jina la Yesu.
Hallelujah. But God wasn't finished with that.
Lakini sio kwamba Mungu ndo alikuwa amemalizana na mimi.
Then I learned
Baadaye nikajifunza
there was much more,
kwamba kuna zaidi
much more than speaking in tongues.
zaidi ya kunena kwa lugha.
Then I learned that using this prayer language,
Nikaanza kujifunza namna ya kutumia hii lugha.
my body received healing.
Mwili wangu, nilikuwa na magonjwa magonjwa sana, mwili ukapokea uzima katika jina la Yesu.
I couldn't understand it with my mind.
Kwa akili yangu sikuelewa,
I didn't know what I was saying.
sikuelewa ninasema nini,
I just knew it came up out of my spirit.
lakini nilichokubali tu ni kule kujiachilia kutoka ndani,
I didn't memorize it.
wala sio kitu cha kukariri, wala sikuwahi kujifunza,
I didn't learn it. I then learned
ila nilichojua kwamba ukianza tu maombi na kwa you learn you can start and stop it.
I could start it and I could stop it. Yeah, I could start speaking in tongues and then I could stop it.
Oh, okay. Yeah. Baadaye nikajua kwamba naweza nikaanza na Mungu mwenyewe ndiye anayeweza kuhitimisha.
I even learned I could sing in tongues.
Na mpaka sasa na uwezo hata kuimba katika ndimi, katika lugha ya Roho Mtakatifu.
I could be very quiet.
Na hata naweza nikakaa kimya.
I could just move my lips and nobody knew what I was doing.
Na ninaweza nikaanza kunena kwa kuchezesha midomo, maana Roho Mtakatifu ameshakuwa ndani yangu.
But I began to hear about more things.
Lakini Roho Mtakatifu aliendelea kuachilia vitu zaidi.
I began to hear about the 9 gifts of the Holy Spirit.
Nikaanza kupewa juu ya karama 9 za Roho Mtakatifu.
And I wanted to know, what are these 9 gifts?
Nikatamani kujua hizi karama 9 ni nini?
Who can have these 9 gifts?
Nani anapaswa kuwa nazo hizi karama 9?
How do you get these 9 gifts?
Nazipataje hizi karama 9?
How do they work?
Nitatendaje kazi?
But I couldn't find anybody to tell me,
Lakini hapakuweko na mtu wa kunieleza.
because it seemed like nobody knew.
Ni kwa sababu watu ni wachache sana wanaelewa mambo haya ya Roho Mtakatifu.
Not in the church where I went.
Hata ile kanisa nilikuwa nahudhuria, Roho mchungaji mwenyewe alikuwa hajui habari za Roho Mtakatifu.
Hallelujah.
Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Si kila mtumishi aliye nawe anamfahamu Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni mafunuo mengine, pokea katika jina la Yesu.
See, your life
Sikiliza, maisha yako
is a supernatural life.
ni maisha ya kitofauti.
We have learned how to be natural.
Ni lazima ujifunze kuwa mtu wa tofauti au wa asili.
We have looked at everything in the natural.
Unajua kuna wakati mwingine tunaangalia mambo kikawaida sana,
But God is supernatural,
lakini Mungu ni zaidi ya asili.
and so are you.
Kwa hiyo ana uwezo wa kushughulika na wewe,
Because the Holy Spirit
kwa sababu Roho Mtakatifu anaishi ndani yako.
lives in you. Hallelujah.
Haleluya!
He lives with your spirit.
Anaishi na roho yako.
You are a temple
Wewe ni hekalu la Roho Mtakatifu.
of the Holy Spirit. The Holy Spirit
Roho Mtakatifu
wants to clean up
anataka asafishe mioyo yetu, fahamu zetu, kila kitu kuhusu sisi, kwa sababu
our hearts, our minds, everything about us, because Like Jesus,
Tuwe kama Yesu.
to hear the Holy Spirit,
Tumsikie Roho Mtakatifu.
to know the Holy Spirit.
Tumjue Roho Mtakatifu.
And then we discover we can know the Father too.
Ili tupate kujua na kumfahamu Baba.
We've heard a lot about Jesus.
Tumesikia mambo mengi kuhusu Yesu.
We've heard about the Holy Spirit.
Tumesikia mengi kuhusu Roho Mtakatifu.
But somehow we think the Father
Lakini wakati mwingine tunafikiri Baba
is upset.
kwamba labda ametuchukia, kwamba hatujafanya ya kutosha, hatuwezi kumpendeza,
We never do enough. We can't please him. He's always angry.
muda wote ni baba wa hasira,
He's always in a bad mood.
yeye wakati wote amekasirika.
No, he's not.
Hapana, hayuko hivyo.
Even when we do things that we know that are wrong,
Wakati mwingine hata kama ukikosea, Baba
the Father wants to help us,
anatusaidia,
wants to keep us out of trouble.
anatulinda na mabaya.
You're a father, right?
Wewe ni baba, si ndio?
You want to keep your children out of trouble, don't you?
Unawalinda watoto wako, si ndio?
Every father in here wants to keep their children out of trouble.
Kila baba tuliye naye hapa, lengo lake ni kumlinda mwanaye asipate matatizo.
Every father wants to have the right food,
Kila baba anataka awe na chakula kizuri kwa watoto wake,
the good clothes, the good company,
nguo nzuri, marafiki wazuri,
the right atmosphere
uwepo mzuri,
to keep their children safe,
ili watoto wawe salama,
to keep their children strong,
ili watoto wawe imara,
to keep their children out of trouble,
ili watoto wasiingie kwenye shida, kuwapenda, kuwasikiliza,
to love them, to listen to them, to spend time with them,
kuwa na muda nao, ili wapate kujua kwamba baba yao
to let them know that their dad will help them with anything.
atawasaidia kwa chochote,
And if they get in trouble,
na kama wataingia katika shida, baba atakuwepo kuwasaidia.
Dad will help. And we need to know
Tunahitaji kujua
that that's the kind of Heavenly Father
hii ndio taswira ya Baba wa mbinguni ambaye tunaye.
that we have. He will help you.
Atakusaidia, atakulinda,
He will protect you. He will direct you.
atakuelekeza, atakulinda,
He will take care of you. He'll do everything that you need.
atafanya kila kitu unachokihitaji.
You can trust him.
Una uwezo wa kumtegemea, wala hatachelewa, wala hatakuacha,
He won't be late. He won't ignore you. He won't forget you because he loves you.
wala hatakusahau, kwa sababu anakupenda katika jina la Yesu. Mpe Bwana makofi.
Hallelujah.
Haleluya.
But the time goes quick. So I began to hear about these gifts.
Nikaanza kusikia juu ya hizi karama,
9 gifts of the Holy Spirit.
juu ya karama 9 za Roho Mtakatifu.
I knew what the fruit of the Holy Spirit was.
Nikajua juu ya tunda la Roho Mtakatifu.
And I was learning about the fruit of the Holy Spirit.
Nikawa nilikuwa nimeshaanza kujifunza juu ya tunda la Roho Mtakatifu.
And actually, I'm still learning about the fruit of the Holy Spirit.
Na mpaka sasa bado naendelea kujifunza juu ya tunda la Roho Mtakatifu.
We never stop learning.
Hatuchoki kujifunza.
But then something happened
Lakini kitu kimoja ikatokea kutoka kwa Roho Mtakatifu.
from the Holy Spirit, and I could hear him saying things to me.
Nikamsikia akiniambia vitu,
And he would give me a prophetic word.
na alikuwa akinipatia neno la kinabii.
And I thought, wow,
Nikasema, wow,
God wants to speak to us.
Mungu anataka kusema nasi.
God wants to encourage us.
Mungu anataka atutie moyo.
You know, I've never heard God angry at me.
Sijawahi kumwona Mungu amenichukia.
I've never heard him beat me down.
Sijawahi kumwona Mungu akiniangusha.
I've never heard God tell me how awful I am.
Sijawahi kusikia Mungu akinieleza juu ya mabaya yangu jinsi nilivyo.
He always comes with a heart
Mara zote amekuwa akionyesha moyo wake wa kuniwezesha,
of empowerment, of strength,
wa kunipa nguvu
of his presence.
juu ya uwepo wake.
And then I heard, well, there's a gift of healing. Well, there's gifts of healings.
But kuna karama za uponyaji.
More than one of healing.
Maana uponyaji zaidi ya mmoja.
There's the gift of miracles.
Kuna karama za miujiza.
There's a gift of interpretation.
Kuna karama za kufasiri.
And then I began to understand
Alafu baadaye nikaanza kuelewa
that God uses this gift of tongues
kwamba Mungu huzitumia hizi karama za ndimi au kunena kwa lugha
in three different ways.
kwa namna tatu.
One is a prayer language.
Moja ni kwa njia ya maombi.
When I don't know what to pray,
Mara zote ninaposhindwa kujua nini cha kuomba,
when I prayed as much as I know how to pray,
unapoomba unafikia hatua yale unayoyajua kuyaomba yameisha,